Wewe mshtakiwa wa kwanza,
Ndio pa mheshimiwa.
majina yako kamili.
Najulikana kama mchungaji ya Sundays mheshimiwa aka Traditional Pastor Tendanga.
Mshtakiwa wa pili, majina yako kamili.
Ya, kwa majina anajulikana kama Mtumishi Asante Mwami, incoming MCA 2022.
Wapi nani?
People's Choice.
Ena.
Furumai.
Washtakiwa, wewe baba yako wewe.
Ndio baba.
Mheshimiwa, sorry, aki huyu baba yetu.
Mmefikishwa mahakamani kwa makosa ya kuwahadaa wateja wenu. Wanawaletea magari yao kwenye gereji yenu, na wakileta magari kwenye gereji lenu, mmekuwa mkibadilisha viungo ama mkipenda kwa kimombo spare parts za magari yao na kuwawekea kukuu ama zile za bei rahisi
Mtu anakutolea chuma anakuwekea kuku.
Oh, hey, okay, sawa.
Unakataa kuku wewe. Ehe.
bila yao kujua, kitendo ambavyo mmekuwa mkifanya kwa muda mrefu sasa. Leo hii mmefikishwa hapa mahakamani ili bainike kama mko na kesi ya kujibu ama la. Wewe mshtakiwa wa kwanza unakubali ama unakataa mashtaka?
Kwa nini kubali? Nimekataa.
Mshtakiwa wa pili unakubali mashtaka ama unakataa?
Sembuse mimi.
Jibu swali nimekuuliza.
Amekataa kama mimi. Amekataa sembuse.
We are twins.
Nimekuuliza. Naongea na mshtakiwa wa pili.
Ah, mweshi nimekataa.
Unakubali ama unakataa? Kiongozi wa mashtaka, tupe mwelekeo.
Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, washtakiwa ambao wako mbele yetu mheshimiwa, ambao ni mchungaji na mtumishi, wana kama garage hivi, na ni hao ni mechanic, na kile ambao huwa wanafanya, mtu akileta pale gari lake wanaweza kupindua spare parts zingine ama sehemu zingine za ile gari mheshimiwa. Inasemekana kunaye jamaa fulani ambaye aliwahi waletea gari ambayo ilikuwa na shida ya engine, na wakasema kuwa mara ya kwanza wanapokuona wanajigamba kweli ni watu ambao ni expert, faithful na kila kitu mheshimiwa. Lakini kile walifanya pale wakaweza kutoa ile, kwa maana wanasema ile gari ilikuwa na shida ya kupampa mafuta mheshimiwa. Wakatoa ile engine wakaweka pump nyingine mbaya mheshimiwa, na pia kuweza kuweka ndani pale mafuta taa, ambao unajua gari na mafuta taa hazipatani mheshimiwa. Wakaweza kumharibia gari lake mheshimiwa. Na pia kuna wengine ambao walikuwa wanasema kuwa hawa jamaa huenda wanachukua gari wanakuanza ku delay ama wanakuambia rudi kesho, kesho kutwa, na pale kumbe wameanza kutafuta wateja ili waweze kuuza zile parts za zile gari. Unapata wakati mwingine ni tairi haiko ama ile steering ndio imeweza kupindua na vitu kama vile mheshimiwa. Upande wa mashtaka una mashahidi wa kutosha, na ningeomba kama wewe ni shahidi uondoke nje kabla kesi hii ianze rasmi. Ni hayo tu mheshimiwa.
Wewe utanunua gari utajua umuhimu wa mafuta taa kwa gari, my friend.
Shahidi wa kwanza zimbani.
Na mtakanyaka mkuu mpaka siku ile mtaamua kutafuta kazi nyingine.
Fahamisha koti majina kamili.
Mimi naitwa Wago Nyiro Magonyerege Pado Tupako Rindo Yer Feathers Nywele Malaika, name them all of them. Ichieli.
Kati ya hizo zote nafaa nitumie gani? Nataka nitumie gani?
Chagua, chagua semeji.
Nataka yenye iko kwa ID yako.
Ati shemeji?
Wago. Ha?
Wewe.
Ha?
Unamuita nini?
Semeji.
Nani shemeji wako hapa?
Huyu kwetu msichana kumwonyesha heshima
Wewe. Hapa si kwenyu.
Thank you.
Hapa si kwenyu.
unamuita semeji. Yes.
Hapa si kwenyu.
Okay, hapo unataka nimuite nani?
Mheshimiwa.
Ama andi, niwekee andi.
Huyu mheshimiwa. Mheshimiwa.
Wewe ni wa dini gani?
Mimi ni ja Kristo.
Sawa, nataka uinue hii Biblia kisha urudie maneno haya nyuma yangu.
Okay. Okay.
Mimi,
Wewe?
wewe ndiye naapisha, mimi ndiye nakuapisha wewe.
Oh, mimi. Oh, mimi? Sasa basi sema mimi. Mimi.
Mimi Owago
Mimi Owago.
naapa ya kwamba maneno utakayosema mbele ya hii koti
Naapa ya kwamba maneno nitakayosema mbele ya huyu koti ukweli mtupu.
ni ya ukweli, ukweli mtupu. Ya Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.
Sawa sawa.
Asante.
Wako lio? Wapi?
Bwana Wago Onyiro.
Yes.
Endelea mahakama, unafanya kazi gani na unaishi wapi?
Mimi ni mchezi.
Wewe ni mcheshi.
Owago.
Au kazi yako ni kuchekesha watu.
Inakuchekesha.
Hivyo ndivyo unavyojikimu maishani.
Kimu?
Kujikimu, wewe unapata mapato kidogo ili uweze kulipa bili zako jinsi tunavyosema katika Kiingereza.
Lakini sio kimu.
Kujikimu maishani.
Okay.
Kiswahili kidogo.
Sawa.
Sawa sawa.
Hiyo kimu.
Unaishi wapi?
Vurumai.
Vurumai.
Yes.
Tueleze unachofahamu kuhusiana na kesi ambayo iko mbele yetu.
Mheshimiwa, niko na magari. Lakini inaniuma sana ile gari yangu nilipelekea vijana wawili hapa Vurumai.
Tutakuelewa.
Kuna kitu tu nilisikia inatoa sauti kidogo, nikasema badala nipeleke uto huko Ditidobi, wacha nipatie tu vijana pia wakula kitu. Ha. Gari yangu ni German machine. Imagine wametoa engine, wakaweka engine Ya success card.
Ulipogundua kuwa gari lako limeharibiwa ama umechange au kuna changes pale ndani, mabadiliko fulani ambao haukutarajia, ulichukua hatua gani?
Hatua ni kuita polisi.
Polisi wakaja pale.
Juu hawa tukianza kupigana nayo, mimi niko na ile kitu inaitwa mguu ya kuku, ni sikutaka kutoa.
Na umewahi kufanyia kazi ama hii ilikuwa mara ya kwanza wewe kufanya nao kazi kuletea gari?
Ni mara ya kwanza, lakini nimesikia kuna mavijana area wanafanya hiyo kazi. So hiyo siku nikaamua niwapatie kazi.
Aha.
Yes.
Jamaa unaweza kutambua kwenye koti?
Ndio hawa hata ni mechanic hawajui kutengeneza hata manguo.
Ushaiona makanika msafi?
Mheshimiwa, ni hayo tumeweza kutambua.
Asante kiongozi wa mashtaka.
Hata colt unatoka uchafu.
Mshtakiwa wa kwanza.
Papa.
Uko mimi si baba yako.
Wachana, watakufunga.
Sorry. Mheshimiwa.
Uko na maswali kwa shahidi?
Ndio.
Uliza.
Owako.
Yes.
Obolanga ndinangwa waleta mutoka kuoko.
Wewe hatutaki lugha zako za nyumbani hapa.
Last year.
Uliza swali kutumia lugha rasmi.
Hii mwaka mcha change.
Wacha mzaa wewe mshtakiwa.
Owako, you brought your motor vehicle in our mechanic, isn't it?
Yes. Yeah, okay.
You told us that your motor intestines,
Yeah.
the intestines, no, in national, imendo nende ikisa.
Hapa abdomen.
Upper abdomen, it's touching the lower abdomen. Is it true? You.
Mheshimiwa,
Unaongea kuhusu nini?
Nasema unajua
hata unaweza uliza mtu anaongea juu
Hiyo ndio lugha ya makanika.
vile tumesomea.
gari na abdomen.
Yes. Do you know where the problem was? If I tell this honorable court that you humiliated your motor car by driving it for such a long time without changing in bachilanga kisat of your motor car. Kisat, amanyi kisat.
Yeah.
Ubupande bwena ni ubo kubeta ndaka kisat.
Wewe.
Namuelezea yeye.
Wewe.
Maswali unaelekeza huko kwa shahidi.
Unaongea na koti.
Oh, huyu ndiye anajua pali iko.
Mimi ndio najua mahali iko, juu mimi ndio tunatengeneza.
So, will I be telling the court wrong? Sorry.
The wrong code?
Yeah. Will I?
Gari yangu hata ikuwa na shida ya engine.
Ilikuwa na
Shida ya kitu tu kulia imeingia ndani.
Mbona hukujitengenezea?
na sasa mbona hukujitengenezea?
Kama inalia suke.
Lakini mbona mnatoa engine yangu mnaniwekea lawama kwa gari?
The problem was engine. Yeah. So, and us, when you come to our shop, we brought the entire car down.
Chopper.
So that we can investigate, yeah, investigate where the problem is.
We leave the car skeleton.
Kwa sababu hata sisi si ati tuko sawa, lazima tuangushe kila kitu chini.
Ati tuko sawa.
Rangia moja moja, moja moja.
Tuanza.
Nikiambia hii mahakama ya kwamba tulipata gari yako ikiwa na makosa. Kitu ya kwanza, ya chesa unasema ati machine jamani.
Engine ilikuwa imekufa. Ikaenda. Na haikuwa na
Chesa ilikuwa ya pikipiki. Na tutakuwa nadanganya.
Gari ningeletaje hapo kama engine imekufa? Ingefikaje hapo?
Iko imekufa.
si ilikuwa ina hema the last breath.
Yeah.
It died.
Okay.
Wewe mshtakiwa wa kwanza uko na maswali za maana?
Hiyo.
Hiyo yote ni nani?
Na ndio nimesweat. Mheshimiwa, yani
Mshtakiwa wa pili, kuna maswali kwa shahidi?
Niko na maswali.
Uliza.
Ulisema kitu inafanya nini?
Ilikuwa nimeingia ndani, so itolewe tu ama iwekwe ingine mpya.
Mbona ungefanya hivyo? Mbona ulikuja kutusumbua wakati yetu?
Nyinyi ndio mko na hizo vitu, na nilikuwa nataka ni promote mavijana wa mtaani.
nani alikuambia tunataka promotion yako?
Na nani alikuambia sisi ni Nani alikuambia usipokuja hatutakula?
Who told you we need your promotion?
Hamjui nani mnaongelesha hii?
Ulikuwa unatulipa pesa ngapi? Tulikuambia management fee ni how much?
Ilikuwa 8,000.
Peke yake ndio inakusumbua akili.
Na ndio unaenda ukipika mdomo promoting.
Promote.
Kwa bank hata ikuwe milioni inaandikwa only.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, una shahidi mwingine wa pili, asante kwa wakati wako.
Unajua tunatengenezanga baisikeli ni expensive kushinda gari.
Bwana Owago Onyinga.
Hujui hizi vitu ni pesa ngapi?
Na uende utoe hiyo t-shirt ya mtoto umevaa inafinya tumbo nani?
Wewe na uache matusi. Shahidi wa pili kizimbani.
Sasa huyu ndio mkepe ya kusiakia busaa. Unaona?
Kindly, as a witness, can you please tell this honorable court your full names?
My name is Emeka Chukwueme.
Eh?
Emeka Chukwueme.
Yes.
What do you do for a living?
Well, I have diverse kind of businesses. I transport vehicles, I export vehicles. I do a lot of diverse business.
Where do you stay?
Just from my where the bosses stay.
Now, can you tell this honorable court what you understand about this case?
It was this before Christmas. So, I have a special mechanic.
The one where I take my motor.
You have your own special mechanic. Yes.
So that particular day, I said, no, no, no. You see, I have this small pikin boy. Eh? So I said, let me go drop them so that at least they can chop money for me.
Yeah, you mean
Eh? So I said, let me take my car, my motor to them. So at least when they make it, at least I'll slop them with money. And then it will be good for their life.
You have your own special mechanic. But there are these other boys that you've been seeing somewhere and you wanted to help them.
Yeah.
That's why.
And you know, they are residing in my own community, where I also see them once in a while.
So you thought it was good to also promote them.
Yeah, at least to promote them. Yeah, that's the only way to arrest theft. One of my rear lamp was not functioning well. It was actually blinking small, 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 small.
Yes.
So I left the car there. They said they were able to make it.
To help you to make it.
Yeah. So I left the car there. I went home. So after that, I decided to go back in the evening to take my car.
Take your car.
On reaching there, the way I left it, it was even having a pendulum pivot disease. It was not even blinking, it was off.
Off. Now, did you ask them and what did they tell you?
Yes, I asked them, they started giving me words that I don't even comprehend.
What action did you take?
Because I knew if I could use my own manpower, I would either turn them into chicken, pepper soup, jollof rice, akarakara, onkweke.
Hata huyu alikuwa njaa tu akukula.
I could turn them to anything I wanted because the only way is just to make a phone call to Ojukwu, way back Nigeria. Oh, turn them, turn them, turn them. Now they turn them into chicken.
So what did you do?
I said, let me rush to the police. Now me rush to police.
Now, just for clarity, is this the first time that you've taken your vehicle to these people?
That was the first time and the last one.
Okay, thank you. Can you be able to identify them in this court?
This small pikin.
Mheshimiwa ameweza kuwatambua.
Mshtakiwa wa kwanza.
Naongelea hiyo kitu kubwa ya hivi.
Wewe mshtakiwa, hauna maswali.
Eh? Niko nayo mwenyewe.
Uliza.
My friend, you said you wanted to turn my brother into chicken.
All of you. In fact, I was not even thinking of turning you because if I would have turned you, your relatives would be looking for you by now.
You are very late. Turn him and turn him to be ukali. You know ukali and chicken. I will eat him.
Ukali including fufu.
If you come here with your business, you tell me this is how business should be done. I will not tell you, oh, sijui biashara.
That's why when I come with my car, I left it in good condition.
Yes. Yes.
The only thing that was not functioning in that car was the rear lamp that was actually blinking.
Yes. Yes.
But when I come back, it was in worse situation.
Lamb.
So the problem, mheshimiwa, ile kitu ilikuwa ina fit hii taa. The umbilical cord that was fitting your lamp was shorter.
Rare.
So that's why we promulgated the car looking for this umbilical cord. Unajua wewe umbilical cord ni do you know?
When I brought my car, it was blinking. In other words, it was functioning, but it was not full.
That blinker.
But when I come back later to pick,
That blinker was the problem.
My friend, shut up. What are you saying? You want to tell us, you want to teach us our job. What is your...
it's because you don't know your job. What you are doing, if someone can bring,
Who told you? No, no, no. Shut up. Nyamaza.
which job am I?
Have I come to your office to teach you business selling cars?
When I brought my car,
Stop it. Stop it.
Wewe.
I'm very mad.
Sasa unauliza swali hutaki mtu ajibu.
I'm very mad of both of you. Ni nini nyinyi mnanisumbua hapa?
Nyamaza wewe.
Why are you disturbing my business?
Wewe mshtakiwa wa pili uko na swali? Uko na maswali wewe mshtakiwa wa pili? Uliza.
What is your problem brought you from Nigeria to Fromai?
let me tell you something.
Don't tell us.
No, don't tell me. Answer.
Answer the question.
You don't want stories.
Why are you telling us?
No stories, but my friend.
Tell us something.
Okay, the reason why I come is to work.
To?
To work in this country.
Work what?
Number two, to do business.
What is work?
Wale kasi, wale kasi.
Oh.
Work.
Emeka.
Eh?
Wacha nikuambie kitu moja yenye hujui.
Let me tell you one thing that you don't know.
Wacha nikuelezee kitu moja hutawahi pata mahali pengine.
Let me tell you one thing that he can't.
Wewe, kwani nafikiri hapa ni hapa unakalimani?
He don't understand.
Kwani hapa ni bridge unafanya?
I'm understand my I'm
Wewe mshtakiwa wa kwanza.
Okay,
Nyamaza wewe.
not
Fursa yako imeisha. Sasa hizi ni mshtakiwa wa pili anaongea.
wacha niulize.
okay.
Hiyo gari yako ni nini kwetu? What is your car to us?
Have you ever seen Lamborghini anywhere in this country?
Lamborghini hiyo ni mnyama gani unatuambia? What is
Lamborghini, peleka huko mbali.
Hizo ni vitu hatuwezi.
Hata wewe lamba natuambia.
Wewe nyamaza wewe.
Lamba.
Kiongozi wa mashtaka.
It's not lambing.
Wewe nyamazeni. Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Mheshimiwa, kuna shahidi moja mwisho. Thank you for your time, Dr. Emeka. Aeleze mahakama majina yako kamili.
Mheshimiwa, naitwa Justina Pinjia John, ukipenda niite Misela au Malia.
Unafanya kazi gani? Unaishi wapi?
Mheshimiwa, mimi nauza mboga ya kienyeji kama usuga, dek, boa, tipa, hiyo mboga ya kienyeji aina yote.
Aha, na unaishi wapi?
Katika mtaa wa Vurumai.
Eleza mahakama unachojua kuhusiana na kesi.
Nimekuwa nikipelekea au mekanika chakula kwa hiyo garage ambao wanafanya kazi.
Ndio.
Na nimenotice kila wakati nikienda hapo iko kitu naonanga ni mbaya. Kwa mfano kuna wakati nilienda hapo nikapata gari ya Mercedes Benz.
Kitu gani? Endelea.
Wamefungua huko chini wanamwaga maji. Maji ambayo ni ya mfereji mheshimiwa.
Endelea.
Sasa hiyo siku yao ya 40 ndio ilifika.
Ilifika vipi?
Ilifika wakati nilikuta hao wanachukua wanafungua ile nini ya engine, wanamwaga maji.
Mwaga maji.
Wanamwaga maji mheshimiwa.
Ni hiyo gari mwenyewe unamjua mwenyewe?
Nilijua mwenyewe kwa sababu mwenyewe ni customer yangu ambayo na supplyia mboga mingi kwa magunia.
Akachukua hatua gani?
Nikasema wacha niende kwa wakubwa wa serikali wa nini wa sheria katika hiyo ofisi. Nikasema ile kitu niliona. Kwa bahati nzuri imekuwa ikirekodiwa katika CCTV.
Aha. Unaweza tambua hawa watu kwenye hii koti?
Ni wale penguin wawili pale mheshimiwa.
Usiwatusi tafadhali.
Sawa sawa mheshimiwa.
Mheshimiwa ameweza kuwatambua.
Asante kiongozi wa mashtaka.
Asante.
Mshtakiwa wa kwanza, uko na maswali?
Naona hata
Justina, we have been your customer since.
Tumefanya uhami ucharuti ushaku.
wewe nyamazisha hiyo masikio inakaa kama flower vase.
Ndio atakwambia vizuri.
Masikio inakaa kama flower.
Flower vase.
Hiyo ndio ya Kisumu.
Flower?
Sijui lakini inakaa kitu fani. Justina, we have been promoting you since, si ndio? Umesomesha watoto na pesa yetu tunakula hapo. Ndio kweli?
Ni pesa yako tunapeleka na mtoto shule.
Si tumekuwa ukitupea chakula tunakula tunakulipa.
Unajua ukidanganya sura inakaa kama mtu amelamba ndimi, inakuuza kabisa. Inakuwa sura mbaya.
Hapa sasa
Swali ya pili. Mimi nikiambia hii mahakama, ukikuja hapa na chakula yako uniniraimo yukhorariko ndi nemi nakwambia
Wewe tumia lugha tunaelewa hapa.
Ani ananifinyia macho hivi nasema
Uliza swali hivyo, tumia lugha yako ya mama.
yani nikiambia hii mahakama unanifinyanga hivi na mimi nafinya yani nasema nitakuwa nasema urongo.
Hiyo macho unasema ndugu yangu, ni hiyo siku ulichukua kitambaa kwa kichwa yangu na ndio hiyo umefunga kwa shingo.
Na yenyewe zinafuanana.
Mshtakiwa wa pili wewe.
Why do you want to? You are walking flower curtain.
Mheshimiwa,
Uko na maswali kwa shahidi?
wacha tuikae hapo nitauliza next.
Niko nayo.
Uliza.
I choose. Nikiambia hii mahakama.
Ndio mahakama.
Uliona tuna deal na magari kubwa kubwa. Big cars. Big motorcycles. Big bicycles. Big lorries, exhausters. Anisaka. Ukasikia wivu. That's why ulikuwa tukaamua tu kukupea contract ya chakula ufurahiange macho hapo. Ushindange tu hapo ukienda kwa nyumba unajua huyu ndiye anaimbianga akifika kwa nyumba anaimbia bwana yake ile mawimbi.
Kani?
Kuna wanaume huko nje. Kuna wanaume huko nje.
Mwanaume uko nje bayai
Ile iko kwa nyumbani kunia.
ni ya bayai koi.
Nikiambia mahakama hivyo nitakuwa nadanganya.
Unaambia mahakama unaimba ama unafanya nini? Swali ni gani?
Uchaona
Ati nilikuwa na wivu.
Kiongozi wa mashtaka, kuna shahidi mwingine?
Wale mashtaka, umalize ushahidi wako na ngoja uamuzi wa koti.
Asante kiongozi wa mashtaka.
utatupata
Washtakiwa, koti imesikiza ushahidi na imebaini ya kwamba mko na kesi ya kujibu.
Mheshimiwa.
Karani wa koti waulize, watajitetea wakiwa upande gani?
Kucha utulize.
Come, come baby come.
Kucha. Kama askas.
Who is your baby?
I'm just saying, mi hata mi hiyo nchini nani ali.
Endelea.
Washtakiwa, umefika wakati wenu wa kujitetea na koti inapatia jinsi tatu za kujitetea.
Eh? Okay.
Jinsi ya kwanza, mnaweza vuka upande wa mashahidi, mtaapishwa na mtaulizwa maswali na kiongozi wa mashtaka ama koti lenyewe.
Okay.
Ya pili nayo mnaweza amua kaa upande huu mpo, hamtaapishwa na mtaulizwa maswali, mtajitetea na kisha mkiwa na shahidi mnaweza waita.
Okay.
Ya tatu na ndio ya mwisho, mnaweza bado salia upande huu mpo, hamtaapishwa, mtanyamaza kimya tu, ngojea uamuzi wa koti. Mtajitetea ukiwa wapi mshtakiwa wa kwanza?
Hapa.
Hivyo ndio aje.
Wewe unafanya nini? Wewe unafanya nini?
Kwani unaumwa?
Usicheze na nyamaza wewe.
Umeshindwa. Kwani ulishindwa ku nini?
Hii maji niliweka dawa.
Unataka tukurudishe huko ndani kwanza?
Imepona.
Wewe nini washtakiwa?
Imepona.
Kama sawa, wacha mzaa.
Mzaa hatutaki hapa. Jibu swali umeulizwa.
Ama funika tu hivi.
Wewe mshtakiwa wa pili nyamaza.
Kuna shahidi? Mshtakiwa wa pili?
Mtoto wangu ananiambia, hii ugonjwa na uliambiwa usiruke hiyo mti.
Utajitetea ukiwa upande gani?
Hapa.
Au uko na shahidi yote?
Sina shahidi hata sitaki.
Sawa sawa.
Munifunge hata miaka 5, I don't care nini?
Haya tu mheshimiwa.
Wacha niseme.
Wewe kwa hivyo wewe ufungwe saa hizi.
Nifunge.
Askari peleka huko ndani.
Ngoja andika kwanza.
Wewe acha mzaha wewe.
Sasa na serikali.
Sorry.
Tuongezee mashtaka hapo ushangae wewe.
Kwani wewe tena ni chake?
Mshtakiwa wa kwanza.
Kazi yetu ndio.
Ndio mheshimiwa.
Ifika wakati wako wa kujitetea.
Asante sana mheshimiwa. Sorry for that, hiyo vile macho yangu ilikuwa inafanya hivi mheshimiwa. Naomba msamaha sababu unajua saa zingine tuko na mashida kwa hii miili. Unajua kuna mtu Hii miili tumepepa tu lakini inakuanga already imeshaenda.
Si yetu tulipewa tu tuweke.
Hivi unajitetea?
So we are yaani nakuonyesha ile shida niko nayo, unajua mheshimiwa, huku ndani siwezi pata hiyo dawa.
Jitetee kulingana na hii kesi wewe mshtakiwa.
Kamacho kana mheshimiwa, hiyo mambo yote imesemekana hapo, macho inafaa kwenda hospitali. Mheshimiwa, mnaweza niruhusu hii kesi tufanye saa 8?
Maliza.
Mshtakiwa wa pili. Imefika wakati wako kujitetea.
Na nikaka amekuja kwangu.
Itakuja kwako hadi uchoke, lakini wewe jitetee.
Kwanza kamekuja zaidi. Naka kitu kanaumiza. Haka nika familia. I think mzee wetu ametokea mahali.
Umemaliza kujitetea? Kiongozi wa mashtaka, kuna yapi ya kuongeza kwa
Mheshimiwa? Ni dhahiri shahiri mheshimiwa, hawa ni watu wawili ambao kidogo mheshimiwa wanafikiria hapa ni mchezo. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa mheshimiwa, upande wa mashtaka ungependa watu hao waadhibiwe. Kwa kuwa unavyoona sasa hivi ndio wanapata tatizo la macho. Mheshimiwa, washtakiwa wawili ambao ni mchungaji na mtumishi, ni ukweli na jinsi ulivyosikia kutoka kwa mashahidi na upande wetu, baada ya uchunguzi wetu tuligundua kuwa hawa watu wamekuwa wakifanya haya mambo kwa miezi mingi sana mheshimiwa, yaani miaka mingi, na imekuwa ni mazoea, na watu wengi wamepoteza magari, wengine wameweza kuharibiwa magari zao mheshimiwa, na suluhisho ya mwisho ilikuwa ni hawa watu kuweza kupatana na mkono wa sheria mheshimiwa. Ningependa mheshimiwa, bila kupoteza wakati, koti hii wachukulia hatua kali za kisheria ili iwe funzo kwa wale wote ambao wana tabia mbaya kama hizi. Ni kazi nzuri kuwa mechanic kama vitu kama hivyo, na kuna mechanic wengine pale mheshimiwa kule nje ambao wanafanya kazi nzuri sana, wanafanyia kazi nzuri ambayo inapatia mtu inawapa sifa mzuri mheshimiwa, na unaweza kupata pia kama wewe kuna gari lako unaweza ambia wengine wafanye kazi, lakini kuna walagai kama hao mheshimiwa ambao wako pale nje, na ndipo ninasema kama koti hii ikiwachukulia hatua kali za kisheria mheshimiwa, mwishowe wengine pia wataweza kupata ile funzo na wakose kufanya kazi ambayo wanafanya mheshimiwa. Ni hayo tu kwa sasa.
Kulingana na ushahidi uliotolewa mbele ya hii mahakama, koti imewapata na hatia. Kosa la washtaki liko chini ya kipengele cha sheria kwenye Penal Code Cap 63 ya sheria ya Kenya, sura ya 30 inazungumzia kupokea kwa njia ya udanganyifu au kwa kimombo obtaining under false pretense, katika mstari wa 314.
Mheshimiwa, acha kusema. Stima.
Usiniongeleshe wewe saizi, sikiza hakimu. Koti hii inabudi kuwafunga kila mmoja wenu kifungo cha miaka 10. Natakiwa kufahamu ni mbaya sana kupokea pesa ilhali hakuna kazi mmefanya. Nyinyi ni vijana pale Vurumai, you should be role models to other youth that you can work hard na ujikimu kimaisha. Instead you offer what you cannot deliver. Nyinyi mna promise heaven, you are delivering hell. Watu wanaleta magari zao hapo, mnachukua parts zao, mnauza, mnaweka vitu bandia ili mjinufaishe nyinyi wenyewe, mjitajirishe. So you're preying on the naive and the weak. Na mnajifanya hapa ati sasa ndio mmeshikwa na ugonjwa. Mmetukanana, mmepiga kelele huu wakati wote, saa hizi mmenyenyekea na ugonjwa. Hatutakuwa huruma na nyinyi, kesi yenu imeisha.